Leo kuna mgomo wa utulivu huku Mombasa, ni kwa sababu ya nini na inawaathiri vipi?
Sababu ya mafuta kupanda ndo imechangia mgomo kufanyika siku ya leo.
So nyinyi ni mafuta kupanda ndinawatia tumbo joto.
Mafuta kupanda sinafanya maisha yanakuwa juu zaidi, maanake mafuta ndo kila kitu. Kila kitu kuingia hapa sokoni Mombasa, kila kitu ni hiyo mafuta. Mafuta yakipanda hatupati kazi, hakuna abiria, hakuna nini, kama sisi ni bodaboda bana.
Na huu mgomo utaendelea kwa siku ngapi?
Hii hata ningependa iendelee mpaka Ruto atoke kwa kiti. Hata iendelee mpaka tuone ametoka kwa kiti ni sawa.
Kwa hivyo si kitu ya leo pekee.
Hii hata haifai kuwa hata leo mwanzo, leo ni kionjo, kesho inafaa iwe nguvu zaidi kuliko leo yani. Leo tulikuwa tunaonjesha tu kama tunaweza, lakini kesho takuwa mbaya sasa.
Takuwa mbaya
Okay.
Na hiyo one time kama kawaida.
kwa mwecheche.
Hayo mafuta alisema tunatumia petroli, hayo ya mafuta ya taa mbona yafiki? Maanake tunangoja mafuta ya taa, amesema sijui ni 150, hatuyaoni.
Tukiangalia Mombasa kuna mgomo wa magari na maabiria. Je, kama abiria imekuathiri vipi?
Imetuadhiri sana. Imebidi nikae niombe hata lift ya lori, lakini sikuwezekana.
Yeah.
Nimepata bahati mtu wa pikipiki akanisaidia.
Na je, ilikuwa expectations zako kwa venye fare zimepanda je?
Hapana, haikuwa.
Na maoni yako ni yepi kwa kupandishwa kwa mafuta?
Mi naona serikali kuna kitu wanaweza fanya, maana kuna vitu kadhaa wakifanya wanaweza wakizungu wanasema wanaweza kucushion ili wananchi wasisikie ule uzito wa hali ya mafuta. Mfano, kuna hizi gari zao wanatembea za serikali ambao hazina faida kabisa kwa mwananchi wa kawaida, wanaweza punguza. Maana kwa sasa hivi kuna hii issue, kwa hivyo wapunguze ile starehe wako nayo kama serikali. Kuna sijui magari ya sijui nani wakubwa nani na vitu vingine viwili vitatu. Pia kuna development, mambo kama barabara sijui nini, wanaweza simamisha ili hiki kipindi kipite.
Okay.
Nafikiri itatusaidia sote, yeah.
No.